Duma TV, furahia burudani.
Tukimalizia hapo hapo kwenye swala zima la mziki, inasemekana kwamba sasa hivi umepata meneja mpya ambaye ni Jembe ni Jembe. Hiyo nimeipata jana tu baada ya kupata kwenye ukurasa wa jamaa kwa karibu sana. Mbona cheka kwanza kwamba hebu tuambie kama ni good news kwamba kwa mashabiki zako sasa hivi upo na Jembe ni Jembe ndo meneja yako.
Hapana, lakini kama ukiona kama jambo linatokea kidesign hiyo, na maana watu wanazungumzia hivyo, basi huenda ikawa linakuja hilo jambo, lakini ni jambo zuri pia, ni jambo zuri, sio jambo baya. Ikiweza kunifikia ni jambo zuri. Ni heri likanifikia mwenyewe kuliko kuanza vuguvugu nje. Ni vyema likanikuta mwenyewe, lakini si jambo baya, ni jambo zuri kama itatokea, nashukuru pia, lakini nipo tu na uongozi ambao niko nao, na uongozi ambao niko nao pia ni tunaelekea pia kwenye kilele, yani cha kumaliza mimi na wao kazi. Kwa hiyo ni jambo zuri pia.
Kwa hiyo Jembe ni Jembe akitia mguu hapa atakuwa ametia mguu muda sahihi na muda mwafaka.
Muda sahihi na muda mwafaka. Kwa hiyo mimi niko tayari kufanya kazi na mtu yoyote ambaye anaona kabisa kwamba uwezo wangu na ukubwa wangu nilionao na vitu nilivyo navyo ni sahihi kwake na pia ni sahihi kwa jamii. Kwa hiyo ni sawa. Atakayehitaji kufanya kazi na ENOCK, ya mimi nipo tayari kufanya kazi naye. Mimi nafanya kazi na mtu yoyote ambao naona kabisa huyu anaenda naye sawa, huyu tuna malengo sawa ama na malengo tofauti, lakini ni yale yale ambayo mimi ninakusudia ama zaidi ya yale ambayo mimi ninakusudia, lakini yako ndani ya muziki. Kwa hiyo ni jambo zuri.
Ushawahi kutamani kufanya kazi na Konde Boy?
Yeah, nishawahi kutamani na sio kidogo. Mimi nilianza kuamini ukubwa wake na kazi ambazo anazofanya katika ngoma ambayo alifanya na Sarkodie. Ndo ngoma ambayo kwanza mimi nilikuwa naipenda na mara nyingi nilikuwa napenda kuisikiliza, na nikasema kabisa ni kwamba yani Konde ikaamua kufanya jambo kama hili ni jambo kubwa. Ingawaje kuna watu ambao watakao lichukulia kwamba ni kitu cha kawaida. Yani kuna watu ambao watakaoona ni vitu rahisi ambavyo mtoto anaweza kufanya. Lakini ni ngoma kubwa ambayo mimi pia iliweza kunipa nguvu nikaweza kuandika ngoma alifuata jina. Yaani iliweza kunipa nguvu kusema Konde kafanya muziki kwa design hii. Mbona muziki mkubwa sana. Lakini japokuwa pia ilikuwa na nguvu kubwa, lakini pia kwa kibongo bongo pia nguvu yake haikuwa kubwa sana, lakini ni ngoma kubwa. Nikasema ni ngoma hii, why wacha nifanye jambo, lakini kwa kutokana na muziki ambao anaweza kufanya umenipa idea kufanya kitu kingine kikubwa sana. Kwa hiyo mimi na appreciate na appreciate kazi anazozifanya na anafanya kazi nzuri kubwa, napenda vitu anavyovifanya. Kwa hiyo hata mimi natamani pia nifanye naye kazi kubwa kubwa tu, kubwa na zenye mashiko ya.
Ulishawahi kumrequest? Na kama hujawahi kumrequest basi mwambie hapa hapa kwamba una matamanio yako juu yake yani.
Cha kwanza anajua nilishawahi kumwambia, nishawahi kumwambia kwamba bana mimi nahitaji kufanya kazi naye. Naonaje tukafanya kazi moja ama mbili ama tatu ikawa kubwa tukafanya kitu? Akaniambia ana noma bro, tutafanya. Nitafute time tutafanya, kwa sababu pia kusema kweli nilimcheki wakati ambao haukuwa sahihi sana, kwa sababu alikuwa kwenye michongo yake, alikuwa katika hizi tour za nini, performance za Mtwara, alikuwa katika mihangaiko yake. Kwa hiyo sitaki kusema vibaya, aliweza kunijibu fresh tu, akaniambia sawa tutafanya, na mimi na imani tutafanya na vitu vitakavyokuwa vikubwa na kitu kikubwa. Kwa hiyo mimi na cha kwanza napenda kazi ambazo unazofanya Konde, mimi sikufichi wala nini. Napenda kazi unazofanya, napenda muziki wako, napenda jinsi unavyothubutu, napenda jinsi unavyojitoa, kwa sababu unaona kabisa katika hili lango ambalo nililonalo kuna watu ambao wanatamani nifike pale, lakini wataniambia vipi, wacha niwaaminishe kwa vitu ninavyovifanya. Kwa hiyo napenda, na mimi kitu ambacho ninachokifanya hata mimi pia napenda niwe hivyo, na ndio maana mara nyingi najaribu kuthubutu, nasafiri kwenda huku kwenda huku ili mradi nifike sehemu ambayo ile ambayo inastahili. Kwa hiyo appreciate bro,
Kwa in short na kwa kumaliza kuhusu Konde Boy, unamkubali au sio?
namkubali sana sana, Asilimia zote tu, kwa sababu anafanya muziki mzuri.
Asilimia ngapi? Basi tutoke kwenye swala la muziki tuingie kwenye mahusiano. ENOCK Bella, umewahi kuacha au umewahi kuachwa?
Niliwahi kuacha na nikawahi kuacha pia yeah. Na sasa hivi niko katika situation ambayo naweza nikasema nimetoka katika kipindi kigumu, bado ikaingia pia katika kipindi kigumu kingine.
Kivipi yani?
Sawa, wengi wanaamini ENOCK ndio alikuwa katika mahusiano na wengi wao pia walikuwa wanamjua mpenzi wangu, na nilikuwa simfichi, namweka wazi, kila mtu anajua huyu ni mpenzi wangu, lakini mwisho siku imekuwa tofauti sasa kwa sasa. Kwa mwezi huu ambao mimi nimezaliwa pia umekuwa pia ni mwaka mwingine pia ambao kidogo umekuwa na changamoto. Ukiachana maradhi, ukiachana michongo mingine ambayo ilikuwa inanikutakuta, pia ikatokea ni changamoto ya kuondokewa kabisa na mpenzi yani. Yeye kaamua ku separate kufanya harakati zake, na mara nyingi alikuwa anadai sana hizi harakati za kujikatakata mwenyewe. Unajua kitu kibaya ambao sisi huwa tunakifanya, watu ambao kidogo tunakuwa na mapenzi ya kweli, Kinatukuta kile kitu ambacho kwamba tunakuwa na mapenzi na wasichana wetu. Sasa unakuta mle msichana ambao wewe unampenda kwa wakati huo bado ni msichana ambaye bado ni mdogo, lakini ukiachana udogo alionao, japokuwa anafanya kazi zake na ameshamaliza shule, tayari ameshaingia katika mjumuiko wa maisha, lakini bado hajajua maisha na kanuni gani, bado hajajua kwamba maisha na changamoto gani. Kwa hiyo na pia anaona kama bado ule muda wake wa yeye kuanza kufanya vile vitu vyake, mara katoka hapa katoka hapa kasafiri huku, bado anahisi bado. Kwa hiyo ukimchukua tukimuweka ndani tukimfungia, anahisi kama ameonewa, kwa sababu ilifika kipindi mpaka alikuja aliniambia kwamba da, unanifungia ndani bwana, unanizeesha. Kwa hiyo unaponifungia ndani unanizeesha, kwa unahitaji kwenda kuwa msichana. Kwa hiyo sasa kama unahitaji kwenda kuwa msichana, kwa hiyo ni unaona picha ya wazi kwamba bado hakumaliza kile kitu ambacho yeye anatakiwa kukifanya cha ujana wake. Kwa hiyo unapomchukua ukimuhifadhi ndani, anahisi kwamba umemkosea sana. Kwa hiyo baada ya miaka kadhaa mbele itakapofika sasa katika hatua zake sasa za ukubwa, sasa akishaona mimi sasa nimeshakomaa kiakili, ndio atakapoona kwamba da, kumbe ile jambo lilikuwa linafanyika lilikuwa la msingi sana kuliko nilofanya. Kwa hiyo nikaona sio mbaya, kwa sababu wenyewe wanasema riziki ya mtu iko kwa mtu. Kwa hiyo huenda riziki yake labda iko haiko kwangu, ipo kwa mtu mwingine. Kwa hiyo nikasema si mbaya, akaangalia pia ustaarabu mwingine akafanya maisha mengine. Ya, ingawaje pia unakuwa unaacha kile kitu ambacho bado unakihitaji, bado unakipenda, bado pia umekiwekea malengo, kwa sababu nilikuwa nimewekea malengo sio ya hapa tu, malengo makubwa yani. Pia ni kwa sababu nilikuwa nafanya michongo mingi kwamba mwisho wa siku nimkatie passport, naye pia naanza kusafiri naye kwenda mataifa mbalimbali, kwenda kuzunguka, kufanya nini, kutengeneza mambo makubwa zaidi ili kuhakikisha mimi yani tunafikia malengo kwamba mimi nafanya muziki, lakini sio mbaya wakati tunaingia mataifa mengine pia nafanya biashara nyingine, mambo mengine tunakuwa mwisho siku tunakuja kugawana sasa, au tunakuja kuangalia kwamba wewe ulichokipata katika kazi zako ni kipi, mimi nilichokipata ni kipi, tunaunganisha, tunafungua mambo mengine, mwisho siku familia zipate tabu. Lakini Nemani kwa wakati ule ilikuwa bado akili yake bado changa, umempa ruksa naye akaangalia maisha mengine.
Sasa ikitokea kwamba tayari huko amekoenda amejifunza na amekurequest kurudi nyumbani, upo tayari?
Kikubwa kama ikitokea kama ameenda amejifunza, angalie sasa katika wale watu ambao wanastahili sasa kwake awafate, kwa sababu mimi sidhani kwamba mpaka muda huo mimi nakaa tu, kwa sababu bado kuna kazi zangu, kuna mziki hapa, bado kuna watoto ambao mimi niko nao, kwa hiyo bado kuna watu ambao wananiangalia nyuma. Kwa hiyo yeye kaenda kujifunza kwa mangapi, na imani hata kwenda kujifunza sio kama kaenda kujifunza kasimama kama mstimu, kaenda kujifunza pia kwa kutumika pia. Lazima atumike, ajue ndo kujifunza, kwa sababu kujifunza la kwanza huwezi kujifunza kufanya kutengeneza kamera bila kuenda kuitumia au bila kufundishwa. Lazima ufundishwe kwamba kamera hii iko hivi. Kwa hiyo imani hata anapoenda hii kujifunza pia lazima atafundishwa. Katika ufundishwaji wake lazima atumike ili kupoteza muda ili kujifunza kile kitu ambacho anatakiwa kukifahamu. Kwa sasa sidhani kwamba mimi muda wote mimi nitakuwepo tu muda huo kuweza kusubiri mpaka amalize kufundishwa ajifunze afu ndo arudi. Mimi niliweza kumpa darasa 1 2 3, lakini kwa wakati huo tayari akili zake zilikuwa tayari zina miemko kwamba zinataka kwenda huko. Watu wengine washamjaza kichwa chake kwamba bwana atakuwa afanye hivi, yeye ni mzuri kufanya hivi, lakini kumbuka, unajua hakuna kizuri mbele za Mungu. Kwa hiyo vyote ni vya kawaida. Ndio maana Mungu hachagui eti wa kuondoka leo eti kwamba eti kafa mtu fulani yule mzuri kabaki. Yeyote anaenda, sisi sote ni wa kawaida. Kwa hiyo ukiona watu wengi wanakuambia kabisa wewe mzuri, wewe mzuri, wewe mzuri, wewe mzuri, fikiria kwanza huyu mzuri anaambia mzuri ana maana gani? Kwamba uzuri wangu mimi upo kwa sababu ya kutumika ama upo kwa sababu ya kufanya jambo gani?
Duma TV, furahia burudani.